Mtazamaji wa Gold TV, karibu sana kwenye exclusive interview leo. Tuko na kocha wa klabu ya Kagera Sugar Wana Nkurunkumbi. Of course baada ya kutoka Kagera alienda kwenye kituo cha Cambiaso, lakini baadaye akarejea tena katika timu ya Kagera Sugar ambao mpaka sasa yuko nayo na wako nafasi ya sita katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Ni kipenzi cha watu wengi sana, miongoni mwa makocha wazawa wanaopendwa na kufuatiliwa ni pamoja na Mecky Maxime. Mecky Maxime, karibu sana kwenye show yetu ya sports kupitia Gold TV. Nataka nikuulize kwanza swali moja. Watu wanasema Mecky amenyooka sana, very smart. Unaamini nini? Na kuna kauli wakati tunazungumza kuhusu watu wa mpira, ni mtu ambaye hupepesi, yani ni asili ambayo uko nayo kwa sababu umecheza mpira ama una vitu vingi unavijua?
Hamna, unajua mchezo ambao naufanyia kazi mimi, ambao mchezo nimeutumikia. Yaani mimi maisha yangu yote nimetumikia sana mpira kuliko kazi zingine. Kwa hiyo na uelewa mzuri. Na uelewa mzuri sana na karibia miaka 30 sasa niko kwenye mpira. Kwa hiyo huwezi kunidanganya kitu.
Sawa. Unaonaje ukuaji wa soka letu? Lakini pia kuna hii kauli ya kwamba makocha Tanzania wengi wanajua sana mpira lakini hamtoki kufundisha vilabu nje na kadhalika, lakini pia hata ile kuaminiwa 100% kwenye hizi timu za Simba na Yanga bado ni changamoto. Kwako unalichukuliaje ama unalizungumziaje mwalimu?
Hilo mimi wala halinipi shida kwa sababu sisi tunafanya kazi, tunatafuta riziki. Yaani kama wewe hapa unavyonioji hivi, unaona, na wewe unatamani siku moja. Yaani na mimi ningekwambia sasa hivi, vipi mwenzangu upendi kwenda BBC au Deutsche Welle upendi kwenda? Lakini kwa sababu riziki yako unapata hapa na ndio Mwenyezi Mungu alivyokuandikia huko, kama ipo ipo tu. Kama imewekwa utakwenda nje utakwenda. Lakini huwezi kuwalazimisha Simba na Yanga watu ajili makocha wa nyumbani kwa sababu wale ni watu, ile ni kazi, ni waajiri. Kama wewe unavyoanzisha hii TV yako, umemchagua huyu, umemwona ndo anaokufaa.
Sawa. Nini huwa ni kama asili ambayo mara nyingi inazungumzwa kwamba hizi timu zinavyokutana na timu kubwa kama Simba na Yanga, labda Azam, inaonyesha huwa mnakaza sana kiasi cha kuonekana kama huwa kuna mmoja wapo anaweza kuwatumia nyinyi ili mkazie mtu. Unakumbuka kauli ambayo ili trend sana ya unataka hela hutaki, lakini baadaye ukaja ukaitolea clarification. Lakini haya maneno huwa hayapo. Huwa kipo kitu gani nyuma yake? Wachezaji mnavyokutana na hizi timu za Simba na Yanga, wachezaji huwa wanakazana sana kwenye timu zenu, ni kwamba mnawapa ile spirit ama ni wao wenyewe wanatazama fursa?
Kuna siku zote kwenye maisha unajua ukitaka uendelee lazima umuige mtu ambaye amekufanyaje?
Amekutangulia.
Amekutangulia. Kwa hiyo Simba, Yanga, Azam ni timu ambazo zinaleta wachezaji wazuri kutoka nje, ni timu ambazo zina makocha wazuri. Kwa hiyo ukicheza nazo sasa wewe ndio uwezo wako pale unapoonesha. Mtu wa nje atakusaidia vipi Yanga, Simba atakusaidia vipi mechi na Azam? Wakati wenyewe saa nyingine wanamshindwa. Au Azam, Simba atakusaidia vipi mechi na Yanga au na Simba? Wakati wao wenyewe saa nyingine wanapambana nao wanamshindwa, uje umweze wewe. Kwa hiyo ni mipango tu ya mwalimu. Unaona, na kingine msifie walimu unavyocheza na zile timu kwa sababu kubwa na burudani nzuri. Kwa hiyo mpe credit zake mwalimu.
Ushindani wa ligi unauonaje kwa sasa? Mko nafasi ya sita katika msimamo. Yalikuwa ni malengo ama kuna namna mme drop? Kwanza hongera, mechi tano mwalimu umeshinda. Si kwamba nakupigia kampeni kuwa kocha bora mwezi wa pili, lakini natarajia inaweza ikawa, kwa sababu nafikiri kwenye takwimu mechi tano mfululizo hujapoteza, zaidi ya kushinda na kutoa sare. Ushindani unauonaje?
Kikubwa mimi siangalii hicho. Mimi nilipewa timu ilikuwa kwenye hali mbaya. Nimechukua timu imecheza mechi 9 na pointi 8. Umeona eh? Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru wachezaji na viongozi kwa sababu wamenipa support yao mpaka timu hapa ilipo sasa hivi. Kwa sababu kama unaichukua timu iko chini utapewa malengo gani? Malengo kwanza timu ikae sehemu nzuri ili mcheze bila pressure. Na kitu ambacho kidogo bado tunaendelea. Tunataka tufanikiwe tucheze bila pressure zaidi. Hicho ndio kikubwa.
Malengo wakati mnaanza msimu ni yepi? Mna mashindano mawili mnacheza. Kuna kombe la shirikisho kwa maana Azam Sports, lakini pia kuna ligi kuu ya soka Tanzania bara. Pengine waajiri wako hawakukupa target, labda wanahitaji nini kwenye kombe la shirikisho ama wanahitaji nini kwenye ligi?
Mimi nimeingia kama nilivyokueleza, mimi sijaanza na timu mwanzoni. Nimeingia katikati na timu ilikuwa na pressure kubwa. Timu iko chini.
Kwa hiyo niliingia kama kuinusuru kwanza timu. Na bado tunapambana ili timu iweze kuwa sehemu salama zaidi.
Mwalimu, nakumbuka moja ya kitu ambacho nataka nipate kwa sisi kwa kuzungumza na wewe, na pia itakuwa ni faida pia kwa wasikilizaji. Wakati unaifundisha Kagera ilikuwa almanusura mshuke daraja. Nakumbuka mechi ya mwisho mnacheza Mwanza ilikuwa vita yenu nyinyi na Stand United. Utofauti ule wa ile mechi tukaangalia goal difference na nini ndio mkabaki. Ulikuwa ni msimu, nafikiri ni msimu mgumu sana kwako, kwa sababu timu ilikuwa inacheza vizuri, unaenjoy kuitazama, lakini haifungi na inafungwa. Upepo gani ulikuwepo ule?
Ndio mpira. Mpira unajua kama maisha ya kawaida. Maisha unaweza kila siku kwa unatafuta pesa lakini ufanyaje? Upati. Lakini kuna muda hata utumie nguvu kubwa kutafuta unafanyaje? Kwa hiyo ndio yani kazi yoyote unaona ina mazuri na ina mabaya yake, na kuna kipindi unakutana na magumu. Hakuna mwanadamu ambaye kwenye maisha anakwenda tu kwenye kazi yake bila kupata changamoto. Kwa hiyo hizo ndio changamoto za mpira. Kuna muda una timu nzuri, mpo vizuri, lakini matokeo ufanyaje? Huwezi kupata matokeo.
Sawa, dream yako mwalimu ni nini kama coach? Na ushai kuitamani timu ya taifa kwa namna unavyoiona inaenda? Ushai kuitamani kwamba pengine uifundishe ama kuitamani timu, yani kwamba hii timu ningekuwa nayo mimi pengine wangeona zaidi uwezo wangu ama wangeona zaidi ubora wangu?
Mimi ni mwalimu, kwa hiyo mimi ni mwalimu na maana nafundisha popote, na mwalimu yoyote, mtu yoyote unapofanya kazi yako lazima unataka mafanikio. Kwa hiyo mimi mafanikio yangu nyinyi wa nje ndo mnayaona. Mimi mwenyewe siwezi kuyaona. Mimi nafanya kazi kwa bidii na plani zangu nazoingia kufundisha wachezaji ili waweze kunielewa, ili waweze kuleta burudani nzuri. Sasa nyinyi wa nje ndo mnajaji kwa mwalimu huyu, kwa timu inavyokwenda nini, mpira unavyochezwa, atakuwa na ubora fulani. Kwa hiyo mwalimu yote anatamani kufundisha timu ya taifa. Na hivi nilikuwepo kocha msaidizi, labda katokea tu mabadiliko mengine, lakini mpaka sasa hivi nilikuwepo na bado natamani kufanikiwa zaidi.
Shida ni nini? Tanzania tuna changamoto sana kwenye striking force, eneo la kushambulia. Kwa muda mrefu kidogo kunakuwa na shida, upatikanaji wa magoli ni changamoto sana. Hata ile consistency, mtu anaweza akafunga mechi kadhaa lakini akastop kwa muda mrefu. Mmeliona kama nchi kwamba tuna shida kwenye eneo la ushambuliaji, na nyinyi ndio walimu ambao mnatengeneza wachezaji kwenye vilabu ambao pengine watakuja kusaidia timu ya taifa.
Unajua kwenye mpira kila mtu ana kipaji chake. Kwanza ulielewe hilo. Sio wote wanaocheza mpira au tunaocheza mpira tunaweza kuupiga mpira vizuri. Hilo sio. Unaweza kuwa mchezaji mzuri kabisa lakini mpira saa nyingine huwezi kupiga vizuri. Hujajaliwa. Kuna watu wamebarikiwa kupiga mipira. Kuna watu wamebarikiwa kupigwa nini? Vichwa. Unaona? Kuna watu wamejaliwa kupiga pasi nzuri, kufanyaje, na kuna watu sasa wamejaliwa kufunga. Sio kila mtu tu anafunga. Kuna watu wamezaliwa kwa ajili ya nini? Sasa kuna mtu kazaliwa kwa ajili ya kufunga. Saa nyingine sio mchezaji mzuri. Machoni kwa watu ladha ya mpira saa nyingine akawa hana, lakini akipata nafasi moja anafanyaje? Au sasa ndo amezaliwa kwa ajili ya kufunga.
Nyinyi hamtengenezi kwenye vilabu vyenu ama kumuona mtu huyu ana mwenendo mzuri, kumshape ili aweze kurejea kwenye utimamu wake ama kuweka katika msingi mzuri ili kutibu mfano hata tatizo la kufunga?
Sisi walimu kwa mfano tunataka twende Dar es Salaam. Si ndio? Wote tunaanzia Kahama hapa. Sasa kuna mwingine anaweza akazungukia Geita, akaenda Geita akapitia Mwanza, Mwanza akavuka pale nani Busisi sijui pale, akarudi Shinyanga akaenda zake wapi? Na wewe ukatoka hapo ukifika Tinde usiende huko. Ukakatisha wapi? Kulia. Ukaenda zako wapi? Sasa sisi walimu kazi yetu ni kutengeneza njia. Njia ipi rahisi ili tuweze kulisogelea goli. Umenielewa sijui? Kulisogelea. Kufunga sasa wewe mwenyewe. Sisi tutakwambia tukifika pale tulia hivi, lakini kufunga ni akili ya mtu. Na ndio maana nimekwambia kuna watu wamezaliwa kwa ajili ya nini? Ya kufunga. Sisi tupo hapa kwa sababu ili tu ya kutengeneza njia, tupite huku, tupite huku, lakini lengo letu tuende wapi? Nimekutolea mfano hapa.
Unataka kuniambia kwamba Tanzania sasa hatuna wafungaji? Hatuna hiyo bahati.
Wapo. Wapo.
Lakini hatuoni mwendelezo wao.
Wapo kina Boko si hao wanafunga magoli. Sio ukiwafuata Watanzania, Watanzania wanataka kila siku mambo mazuri. Mtu yani anakosoa kazi za mwenzie wakati yeye maisha yake magumu.
Umeona? Yeye mwenyewe anashindwa kujipambania. Anampigia mtu kelele ambaye anafanya kazi yake, anafanya vizuri, anamkosoa mwenzie kwenye kazi yake kuliko yeye mwenyewe kwanza ajiangalie. Ajui ile mwenzie ni kazi ngumu kama yeye inavyomshinda kwa kazi yake. Lakini kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu ana uwezo wa kusema. Unajua sisi tena hapa Tanzania kodi ulilipii. Kwa hiyo ukichoka usiku utalala. Unaona?
Sawa, sio kwa ubaya. Ilikugusa kwa kiwango gani? Umeifanyia kazi Cambiaso, ilisimama sana kile kituo, kwanza branding kwa sababu ya brand yako ulivyowatengeneza vijana walikuwa na ushindani, tukaona kuna dira fulani ambayo ni kubwa sana kwa Cambiaso. Baada ya zile taarifa za boss kuhusishwa na kesi, na we of course ulikuwa tayari umeshatoka, ulipokeaje? Kwa sababu ni mtu ambaye umefanya naye kazi na naamini pia alisaidia watu wengi sana kwenye football. Ilikugusa kwa kiasi gani?
Mimi sitaki kulizungumzia sana hilo kwa sababu liko chini ya sheria na bado kesi inaendelea, lakini ni kituo kimesimama, lakini tumepoteza kitu. Tumepoteza kitu. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatutolizungumza sana, tuliache, tupige dua tu ili bwana mipango ikae sawa, bwana Cambiaso arudi, maana tulishatoa mchezaji mmoja tumemuuza huko Nantes. Unaona? Kwa hiyo huwezi kujua sisi tumemuuza na mchezaji tu kwanza tumekosa kiasi gani kunufaika na kile kitu. Umeona? Kwa hiyo kwa sababu serikali ipo na hilo swala lipo kwenye vyombo vya sheria, mimi naona tusilizungumzie kwanza. Kikubwa ni kupiga dua tu ili
Ulihusishwa na Yanga wakati unatoka Cambiaso kurudi Kagera Sugar. Watu waliweka tetesi kwamba Mecky ataenda Yanga kuwa kocha msaidizi. Hizo stories zilikuwepo. Hakuna mtu ambaye ana uhakika na hilo. Ni kweli baada ya kutoka Kagera ukasema unapumzika na soka, na sijui nini kilikukera ukaona upumzike, lakini bado ukakuwa umeenda Cambiaso, watu wakadhani utaenda Yanga. Lakini pia baada ya kutoka Cambiaso wakati unarudi Kagera, watu walihisi utaenda Yanga kuwa kocha msaidizi. Ni kweli kuna vipindi ambavyo Yanga walihitaji huduma yako?
Yanga walihitaji muda mrefu tu wanahitaji huduma yangu, lakini siku zote mtu unaangalia maslahi. Unaangalia maslahi. Ukiona huku nilienda kwenye kituo kufundisha kwa sababu nilikubaliana na mkurugenzi, maslahi yakawa mazuri basi na nililizika mimi pale. Ningekaa hata miaka 10 pale mimi nafanya kazi na wala usingeniona huko kwenye ligi kuu.
Kwani kuna stress sana huko kwenye ligi?
Kazi yoyote na stress, sio huku tu. Nyumbani wewe na mkeo unapata stress, itakuwa huku kwenye kazi. Sasa wapi rahisi, kufanya kazi au kukaa na mkeo?
Vyote vyote.
Nyumbani si ndio ukiuziwa kazini inabidi uje wapi? Nyumbani upate maneno mazuri, unaona upumzishe kichwa. Lakini sasa huko nyumbani kwenyewe saa nyingine unapata stress, sasa itakuwa kazi. Hakuna kazi ambayo haina stress. Ukiona kazi yako haina stress basi ichunguze mara mbili mbili.
Sawa, Watanzania unawaambia nini sasa? Watazamaji wapenda soka, mashabiki wa timu ya Kagera Sugar sasa uko nao, una nini cha kuambia Mwalimu Mecky kwa hatua mnayo?
Tanzania kwanza wajivunie nchi yao, wajivunie ligi yao. Ligi yetu sasa hivi ya 5 kwa ubora. Sasa unafikiri imekuja hivi hivi? Ligi yao nzuri, pesa ipo kwenye ligi. Jamani, someni kozi za ualimu, hela ipo huku, njoo ufundishe. Acha kuuelezea mpira nje. Kama unajiona una kipaji cha kufundisha, nenda kasome kozi. Ushauri rahisi, kasome kozi. Timu nyingi sasa hivi Tanzania, unapata tabu bure. Unakiongelea kitu ambacho hakikulipi. Njoo, njoo. Njoo kwenye ukocha. Njoo kwenye ukocha uone moto wake.
Shukrani sana mwalimu.
Asante.
Karibu sana pia Kahama.
Hamna shida, asante sana.
Naam, huyo ni Mecky Maxime, kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia kocha wa timu ya Kagera Sugar. Tumezungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na masuala ya kimpira. Yeye ni mwalimu lakini pia alikuwa mchezaji wa mpira. Nyuma ya kamera ni Dibash, mimi ni Filipo Chimi. Hii ni Gold TV. Usiache kusubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari za michezo, matukio, uchumi, siasa na kila kitu kupitia Gold TV. Ciao.